Na wadau wa soka hapa nchini kwetu Tanzania, nipo na Sheikh Jafari, shabiki kinakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ni mwanachama. Sheikh Jafari, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaifa alaikum.
Mzima wewe?
Mimi mzima wa afya njema, mambo yanakwenda vizuri kabisa kama alivyopangwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Mambo yanakwenda? Ndio, ligi ni ngumu hivi sasa.
Kabisa ligi ni ngumu kama unavyoona. Mpaka sasa hatujajua nani atakuwa bingwa, lakini tunasema twende mpaka mwisho wa ligi ndio tutajua nani atakuwa bingwa.
Ndio. Mtani wako kesho ana mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, anacheza dhidi ya Pamba. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Katoka kucheza mchezo wake na Mashujaa, kashinda mabao 5.
Mchezo wa Pamba na Yanga nisingependa kuuzungumzia kwa sababu hilo linaeleweka. Pamba inadhaminiwa na JSM. Sasa siwezi kubashiri kwamba Pamba anaweza kaonyesha upinzani kwa Yanga. Mimi nafikiri kesho anakwenda kujichukulia pointi. Mimi nafikiri wakati huu mimi sana nimejikita sana kwenye kuiangalia timu yangu. Mechi tunakwenda mechi na Coast. Kwa mfano nimedraw mechi na Azam, sasa naangalia mchezo wa Coastal Union kujua nini kapate matokeo.
Ndio.
Hasa ndipo naposimama.
Kwani JSM anawaumiza vichwa kiasi hicho mashabiki wa Simba?
Kwani huoni? Umeona juzi mechi na Mashujaa alipocheza. Mashujaa ndivyo alivyocheza na Simba siku ile. Kafungwa goli moja, Mashujaa wamelia pale kiwanjani na Simba. Japo walicheza mpira mkubwa, ilikuwa mguu kwa mguu, lakini bado wakalia. Juzi wamefungwa goli 5, wanachekelea. Unakuta kabisa space zinaachwa, mchezaji wa Mashujaa yuko kule hatua 5, mtu wa Yanga yuko peke yake, anapiga mpira goli, golikipa anatanua miguu. Yaani unaona kabisa kwamba wanakwenda kutekeleza mkataba wao ule waliokubaliana wa kuidhamini JSM, kuidhamini timu ya Pamba, lazima watekeleze, wawape point 6. Imeonekana.
Kwani mkataba wao wao ulishausoma?
Swala sio kuusoma.
Ama ni vitu vya kufikirika?
Sio kuusoma, ukiangalia tu mazingira ya timu zote alizodhamini zinakwenda kufungwa kirahisi. Huoni kama kuna mkataba hapo kwamba lazima nikutaka nikudhamini ili nikutoe njaa, lazima tukubaliane unipe point 6. Lazima kwa sababu ya njaa mtu kakubali, wamekubali, na unaona jinsi timu zinavyofungwa kwa sababu hawachezi mpira kabisa. Zile timu zote alizodhamini zinapocheza na Yanga hazichezi mpira kabisa, hata mazoezi hayawi vile. Kama Yanga anacheza peke yake tu, sawa, wanakwenda kufungwa ovyo. Sisi hakuna ubora.
Sio ubora wa Yanga ndio unaamua.
Mbona ubora haukuamua kwa JKT ambayo haidhamini? Kama angekuwa bora ingeamua kwa JKT.
Si aliondoka na alama moja?
Sawa, si alama moja, mbona kuwafunga goli 5? Mbona kuwafunga goli 6? Mbona kufunga migoli ya ovyo ovyo kama hivi? Sawa sawa, na ligi inaendelea.
Kwani unafunga magoli ya ovyo ovyo?
Kabisa magoli yote yanayofungwa timu hizi ni magoli ya ovyo ovyo. Sawa sawa. Hayana kichwa wala miguu, yanajiingilia tu. Kwa sababu yale magoli yanayofungwa JKT hata ingelikuwa ni mtoto mdogo, goalkeeper anadaka. Lakini unaona kabisa kwa sababu ni mpira wa mazungumzo, basi tuende sisi tunachoangalia sasa, tunaangalia mechi zetu kwamba tuhakikishe tushinde, tuende mbele ya safari, tutajua tutakapofika mwisho wa ligi tutajua nani bingwa.
Mmetoka kudondosha alama zenu 2 dhidi ya Azam. Naelekea sasa kucheza na Coastal Union ambaye katika mchezo wenu wa mwisho wa ligi kuu Tanzania bara mlitoka kutoa sare. Utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Mimi nasema utakuwa mchezo mzuri, tutarajie wana Simba mchezo utakuwa mzuri. Mimi nafikiri wachezaji wetu na benchi la ufundi wameumia kama tulivyoumia sisi. Ile sare ya juzi hayakuwa matarajio yao kwa sare, lakini wametoa sare na Azam. Mimi nafikiri akili zao na mafikirio yao kwamba wanajua wanachama tumeumia zaidi. Kwa hiyo najua wanakwenda kucheza Arusha kufa na kupona na Coast ili tupate point 3. Na sisi mashabiki twende kwa wingi tukaipe support team ili tuweze kushinda, kwa sababu lengo letu ni kutaka ubingwa mwaka huu, twende tukapambane.
Mechi za ugenini zinakuwa si nyepesi kiasi hicho ama rahisi kama ilivyo
Ni kweli mechi za ugenini si rahisi wala si nyepesi kama hivyo.
na tukiwa katika duru la salama hivi.
Ni kabisa, lakini kwa sababu ya ukubwa wangu, Simba ni kubwa, ina wachezaji wakubwa. Hatuhitaji tena kutoka sare wala kufungwa, tunahitaji matokeo tu kwa jasho na damu. Tunakwenda kupigana Arusha, kufa na kupona, tupate pointi 3. Yeah.
Unaona mechi ikiishaje Sheikh Jafar?
Mimi naona mechi inakwisha kwa ushindi. Mimi lazima nikashinde. Sitakubali. Coast alipata bahati vile vya kutoa draw, alipata magoli kibahati bahati, akapata sare. Sitakubali tena apate point yoyote ile kwangu mimi. Na imani kabisa nakwenda kupigana kufa na kupona na kwenda kushinda. Yeah.
Ligi imekuwa ngumu hivi sasa.
Kabisa ligi bado ni ngumu kwa sababu bado bingwa haeleweki nani bingwa. Japo jamaa wao wanajisifia, wao tayari shakuwa mabingwa, lakini ligi haiko hivyo. Haya ni maneno tu ya kishabiki ya kutaka kutuchagiza sisi mashabiki wa upande wa pili. Tumezoeana Simba na Yanga, lakini twende tukacheze mpira, tusubiri mpaka mechi ya mwisho tutajua nani bingwa.
Kwani tambo zao zinawaumiza?
Hazituumizi, lakini ndio ushabiki ulivyo, ndio ushabiki wa Simba na Yanga ulivyo.
Ushabiki wa Simba na Yanga ulivyo. Wewe ukitoa sare au wewe ukipoteza, yeye lazima atambe kwamba mimi tayari nishakuwa bingwa kwa sababu umepoteza au wewe kwa sababu umetoa sare. Ni vitu vya kawaida kwenye ushabiki wetu. Tumezoeana ushabiki wetu wa Kariakoo Derby. Haina shida. Mimi nasema mechi za dakika 90 ndio zitakazotuamua, na tutakapofika mwishoni ama mimi na yeye tarehe 8 ndio itakuwa inaanza kutoa mwanga nani bingwa.
Ndio. Unamwona tarehe 8 ukienda kumpasua mtani wako?
Mimi nafikiri kwa sababu anaishi kwa kukariri. Anaishi kwa kukariri. Japo mpira wa Simba na Yanga ni mgumu sana. Hautaki kuzungumzia kimaneno mitaani. Hizi haya ni maneno ya kishabiki na tambo za kishabiki. Lakini kila mtu anakwenda kiwanjani kutaka kupata pointi 3. Safari nataka kwenda kufuta uteja. Sawa? Hizi pointi alizopata za katikati za kunifunga kupitia akina Kayoko, akina nani. Safari hii nakwenda na hakikisha tunakwenda kumfunga.
Miaka hivi karibuni umekuwa ukistruggle sana mbele ya Young Africans. Mnajua ama unafikiria mlikuwa mnakwama wapi?
Mimi kustruggle miaka katikati, nimestruggle kwa vitu vingi. Na struggle kwa vitu vingi vinanichagiza. Marefali, bahati mbaya kama unavyoona msimu uliopita, ndio maana nimepangua timu yangu, wachezaji wengi niliacha kwa sababu nilikuwa na virusi ndani ya timu, ndio vilikuwa vinaniumiza. Lakini nasema kwa sababu virusi nimeshafagia na marefali tunaendelea kuwapigia kelele, na hata leo nimemuona Dosa anasema akiwa na Kisugu pale mjini na TV moja, anasema kwamba wao wako tayari, wako kwenye kushindana, wako tayari kwa kupigana kwa lolote lile, wameshawatisha marefali. Lakini mimi nasema Dosa ni mtoto mdogo sana, hatutishi. Mpira kaanza kujua juzi, kwa sababu wameshatuambia hili. Wameshatuambia hili kwa sababu wao wanakuja kivita na sisi tunakwenda kivita tarehe 8. Sasa tunawaomba marefali, kwa sababu wao wameshatangaza hiyo vita kwamba wao wanakuja kiwanjani kivita kuwatisha marefali ili wawapendelee, na sisi tunawaambiaje? Kwa sababu sisi ndio tumeshaumia, marefali wameshatuumiza, wasije wakatuletea Kayoko siku ile, hapata kuwa salama. Tunawaambia hapata kuwa salama. Sasa hivi wanajinadi kabisa, wanajinadi kwamba wao wanakuja kwa lolote lile pale hiyo tarehe 8. Kwa hiyo wanawatisha marefali, wako tayari kivita kwa lolote litakalotokea mbele yao, wao wako tayari. Na sisi tunasema na sisi tuko tayari. Refari akacheza mpira sheria 17, mtu akafungwa sheria 17. Hatutakubali kama ile alitofanyia Kayoko siku ile, mpira unatoka nje anaruhusu uchezwe. Hatutakubali. Hatutakubali, tunawaambia hatutakubali. Wana Simba wote tunakwenda kiwanjani siku ile, tuko tayari kwa lolote lile. Kama kupasuana, kufanyaje, refa acheze sheria 17 za mpira. Alafu tumuone mtu kama kweli anakuwa anacheza sheria 17 za mpira, alafu mtu anasema yeye amekuja kivita, tutapambana wenyewe kwa wenyewe. Kitaeleweka. Si watu wa Kariakoo.
Neno lako sasa kwa wasimamizi wa mpira wa miguu hapa nchini kwetu Tanzania, unawaambia nini?
Neno langu kwa wasimamizi wa mpira, mimi nafikiri kuelekea dabi, wayaangalie mabaya yote na maovu yote waliofanya marefali kuifanyia Simba Sports Club. Wakae na marefali wao kwamba wanakwenda kiwanjani tarehe 18 wakacheza sheria 17 za mpira. Iwapo watakiuka sheria 17 za mpira, watauharibu mpira siku ile. Tumechoka. Tumechoka, tumechoka.
Mmechoka.
Tunataka tukaone sheria 17 za mpira, ni fungu lifungwe kimpira. Sawa sawa, sio nafungwa mtu mwingine wa 12 anachangia mimi nifungwe. Hicho sitakubali safari hii. Sitakubali, hatutakubali. Na ukiangalia tayari wao wanajichagiza kwa wanakuja tayari. Dosa anasema, anamwambia Kisugu la asubuhi alikuwa na Kisugu kwamba wanakwenda wako tayari kwa lolote, wamejiandaa kivita, kikushindana au kinini. Wanawatisha marefa hii. Sisi tunasema marefa usitishike na hiyo. Hiyo ni kama vile hiyo tuseme ni kama vile nyau kumtishia mbwa. Sawa, waende wakacheza sheria 17 za mpira, yakatokea matokeo ya sheria 17. Lakini kama wanatishika hizo, au kama wamewatuma kwamba wakawatisha hivi na wao wakatishike, kwa kweli hapa taeleweka.
Tumalizie kwa ufupi. Costa anakufa ngapi?
Mpira siwezi kusema anakufa ngapi. Yeyote lolote hata akifa goli moja, mimi ninachotaka ni pointi 3 muhimu. Ni pointi 3 muhimu ndizo ninazotaka mimi.
Shukrani sana Sheikh Jafar.
Asante sana.